Juu ya historia ya dada yetu. Tulikuwa na yeye wakati dada yake alifariki, kakuwa mjumbe, kakuwa deputy speaker wa kwanza mama katika bunge la Kenya, na akakuwa moja ya wale wamama wa kwanza kuwa governors katika nchi yetu. Na nafikiri tukikuja mahali kama hapa lazima tuseme ukweli. Kama kuna serikali na kama kuna rais ambaye wakati wake wamama wametambuliwa ni wakati wa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unajua lazima useme ile iko. Kama ni katika serikali, waziri wa ulinzi ni mama, waziri wa mambo ya nje ni mama, waziri wa afya ni mama. Sasa unless mnataka kuwa kuchukua kiti chake cha urais, unless mnamwambia atoke rais mkalie kiti yake ama mkalie kiti ya makamu wa rais, serikali nusu ni yenu. Na ni wakati wake ambaye pia wamama watatu hasa wawili kutoka chama cha Jubilee wamechaguliwa governors. Na nafikiri tumesonga mahali tulikuwa zamani. And Your Excellency, I am sure, and when I was in a conference, and when Amina spoke as a minister for foreign affairs, and Rachel Omamo spoke as a minister for defense, the whole of that conference and the world was shocked that an African country can give that position to women. Ya pili na ya mwisho, wacha tuseme pia ukweli. Rais na makamu wa rais kama viongozi wetu wa chama na nchi wako pamoja. Wale ambaye wanalete hii msukosuko zote ni sisi wanasiasa, na hasa wakina mama, nyinyi wenyewe mnatuuliza. Hata kwa hii mazishi mmekaa kando, genge moja imekaa huko, grupu ingine imekaa huko, mko na uniform tofauti na mnajiita nani? Sasa mbona mnalaumu rais na makamu wa rais? Mimi kama kiongozi wa wengi katika bunge, the problem we are facing in Jubilee and in the country together is the politics and the politicians. Mkishika microphone mko na jina, mkishika wengine microphone mko na jina. Na nafikiri kwa vile leo tumekuja kusindikiza dada yetu, wacha sisi yale tunanena tuifanye, tuunganishe nchi pamoja. Kama sisi ni wana Jubilee, tusikize kiongozi anasema nini na kiongozi deputy president anasema nini. Na sisi pale kama tuko na shida turudi tuwaulize. Lakini mnakuja hapa mnasema, oh, unajua dada yetu Joyce alikuwa anasema tuunganishe nchi, tuwe nyuma ya rais. Rais na makamu wa rais, mimi nikiwa rafiki yao na mimi nikiwa katika bunge, wako pamoja vile walikuwa zamani. Lakini nyinyi msikuwe wale wa kutengeneza kikundi kikundi. Tuwe pamoja, wamama, wabunge wawili, wote wananchi wa Kenya, tujenge nchi yetu na tuwe nchi moja na tusaidiane, hata si chama chetu pekee, chama zingine, viongozi wengine, tusalamiane, tufanye kazi pamoja, na nafikiri tuko na uongozi mzuri. Your Excellency and your deputy, you stood with Joyce. Na mimi unajua ni rafiki wa Isaac Ruto. Joyce alikuwa na wasiwasi sana. Joyce alikuwa na wasiwasi maisha yake mara mbili mimi. Mara ni wakati tulitoka ODM tukaingia URP na tulikuwa tunaingia kwa election, and Joyce was telling me, "Are you sure?" And Beatrice Kones is my witness, and Sophia, "Are you sure nikiingia hapa kwenu mtanipa tikiti ya URP?"
And I remember taking her to the deputy president one evening. Ya pili ni wakati tulimwambia yeye, wewe utapambana na Isaac Ruto. Sasa akikuja hapa, rais akikuja, tukirudi anasema, "Ah, ile mtu bwana amejaza." Na Joyce akafanya akashinda kiti, na ndio leo akakuwa pamoja na dada yetu Anne Waiguru na waziri wetu na mama wetu Mama Charity Ngilu, wakaweka historia ya kwamba ni wamama wa kwanza, na mwaka ujao tunataka.